UsichukuliePoaNyumbaNiChoo.
Kiukweli tumejifunza mambo mengi sana kuhusu swala hili hili hapa. Umeona? Mmetufundisha jinsi ya kuishi, mmetufundisha jinsi ya kuwa na choo bora. Umeona? Na hususani kwa wale wa ndugu zangu tuliopanga kama mimi mwenyewe. Sawa, mliokuwepo hapa mmeshajifunza vitu vingi sana. Natakiwa mnapoenda makwenu muongee mlioasikia hapa, sio mnafika nyumbani kule ndio ile choo mpaka wewe umecheza rede ndio uweze kukwepa shimo. Ni swala ambalo haliwezekani. Kipindi chenyewe cha mvua hichi masika hii. Choo unakuta kimejaa bakteria na kila kitu. Kila siku watu wanalalamika hapa, wanaalisha, mwisho wa siku ndio ile kumbe kwa ajili ya choo. Kwa hiyo nyumba nzuri, choo nacho inatakiwa kiwe kizuri. Unajua kuna wapangaji wengine bwana, mtu anaenda anapanga nyumba, anaenda anakuta nyumba iko fresh lakini choo kibovu. Lakini kutokana nani nachukulia poa bana, mimi sina shida zangu mjini. Lakini kumbuka unapotoka mjini kurudi nyumbani usiku lazima uende ukajisaidie. Unapoumwa wewe, imeumwa familia yako, unakosa mambo mengi. Kama kijana inatakiwa upambane, hakikisha nyumbani kwenu kuna choo bora, choo kizuri. Kwa hiyo vijana wenzangu, naomba tupambane kwa hilo, watu wote ni kwa jamii kwa uzima yani. Naomba mpambane kuhusu swala la choo, nyumba ni choo.
Igizo iliyofanyika hapa kuhusu na choo bora, kwamba mpangaji inabidi uende kwenye nyumba ambayo ni bora na choo kizuri ambacho kina mvuto, hata watu wakija wageni wakikutembelea, ukimpeleka chooni mtu anaweza akahisi kwamba hiki choo kweli kina ubora. Sio imradi tu umepanga kwenye nyumba alafu unaenda kwenye choo, choo hakina ubora, otherwise kwamba sio choo bora, kwamba wewe mwenyewe binafsi utapata aibu kutokana na yule mgeni uliompeleka chooni. Atakuona kweli umepanga nyumba nzuri, lakini choo hakina ubora. Na igizo hili litakuwa linatufundisha kwamba tupange kwenye nyumba ambazo zenye ubora. Hata nyumba yako nyumbani inabidi ujenge nyumba bora na choo bora. Ndio hivyo tu.
Unaizungumziaje kampeni hii ya tunazunguka nayo kuhamasisha vijana wenzetu, kina baba kina mama, kuhusiana na kutumia vyoo vya kisasa na sio vya zamani? Unaizungumziaje kampeni?
Mimi nazungumzia kwamba mpo makini, kwamba kusema makini kwamba mnatukumbusha, kwa sababu jamii inavyoona kwamba maelezo yenu kutokana na gari na vitu vyote vinavyoendelea hapa, kwamba kila mtu anajifunza. Yaani ukikosa kujifunza nyumbani utajifunza mitaani. Leo hii nimekuja mitaani na nikakuta kwamba inabidi uwe na choo bora, 1 2 3, vyote nimeelewa. Hata nyumbani pia nikienda nitajua kwamba inatakiwa niwe na choo bora, hata kama mimi mpangaji nikiona hakina ubora, otherwise kwamba namuelekeza mama mwenye nyumba, bwana, choo chako hakina ubora, inabidi tuwe na choo bora ili tuishi vizuri, maanake kuna magonjwa ambayo maambukizi. Leo hii choo kibovu, unaingia chooni unakuta maji kibao, sawa, utajisaidia, lakini kuna magonjwa ambayo kuna bakteria jinsi nini nini, unatoka nje bila kunawa, unashikamua, unakula, kesho unashtuka tumbo unaanza kuhara. Otherwise ndio hivyo.
UsichukuliePoaNyumbaNiChoo.